Hello, hello, hello guys, karibuni katika YouTube channel ya The Outer Circle Trader, na nimeandaa video hii kwa ajili ya kuelezea ni analysis ya kuanalyze USD CAD, na kwa kuangalia tu pair hii tunaweza tukaona kuna feature ambayo hii ni smart money sell model, kwa sababu tunaona price kutoka hapa chini kwenye point hapa kwenye duara hadi kwenye point hapa juu, price ilikuwa inaonyesha ni uptrend, lakini ilipofika hapa juu ika change the trend, ikabadilika from an uptrend into a downtrend, na tunaweza kuona kabisa hapa kuna break of structure. See this, hii ni change of character, not break of structure. Hii ni change of character kwa sababu imetokea change in the trend, kwa sababu trend ilikuwa uptrend imekuwa downtrend. Kwa hiyo hii ni change of character, so this one is change of character. Lakini hapa chini pia tunaweza tukaona kabisa a major break of structure ambayo imeweza kuvunja na kutengeneza big break of structure hapa, ambapo tunachotegemea ni kwamba price ikivunja hapa chini, ngoja nipachore hapa chini, kama price itavunja hapa chini kwenye this order block hapa chini nilipoonyesha, this is an order block. Nategemea kabisa kama price itaweza kuvunja this order block, hii itakuwa ni out, hii itakuwa ni permanent kabisa, kwamba itaonyesha hapa ni kwamba trend imebadilika na imetokea mabadiliko makubwa ambayo kutoka kwenye uptrend kuwa downtrend ambayo ni strong zaidi. Lakini in short tunaweza tukaona kabisa pia kama price itafika at this point na ita respect, kama ita respect this point here, this order block, kama this order block itakuwa respected, tuna expect kwamba price ikigusa hapa itaendelea kwenda juu, itagusa this order block na itaenda juu. Na mimi kwa my analysis according to my strategy ninachoamini ni kwamba this price here, price ita respect this order block. According to my analysis naamini kabisa kwamba price ita respect this order block na itakwenda juu. So those are my expectations. Kwangu mimi this point ninaweza nikaandaa kabisa kama nitaweza nikaandaa my buy limit na kutegemea kabisa kwamba price itasafiri hadi hata this point here hapo juu. Kwa hizi hii ni point ambayo I will enter my buy position. So kwa wale ambao wanaitazamia hii USD CAD na wanaiangalia katika 4 hour time frame, my expectations kwangu mimi this point, this order block will be respected, itaheshimiwa na haitavunjwa na price itaenda juu. Hii itaonyesha pia kwamba the market structure is still in a bullish trend. Kwa hiyo kama price itafika hapa na itagusa, mi inategemea kabisa kubuy katika point hiyo. So guys, kwa yoyote ambaye yupo katika matazamio kwamba labda yupo katika offer anajiuliza what can I do, what can I do here? Mimi mawazo yangu kwangu mimi nacho believe ni kwamba price itagusa na itaenda juu. So for those traders ambao wana trade katika lower time frames, you can see that kutoka this point here, this microstructure from this point hapa chini hadi hapa juu, na kutoka hapa juu hadi hapa chini, hii microstructure, hii macro structure inaweza kukufuatia a lot of entries, kwa sababu ukienda katika maybe 1 hour, ukienda katika 30 minutes, 15 minutes au 5 minutes or 1 minute, unaweza ukapata a lot of entries kwa sababu zinaonekana kabisa. As you can see here, hadi hapa kuna entry, here up to here kuna entry, you see. And this one, kama mtu ambaye wana trade Quasimodo theory, you can see there is a creation of a Quasimodo level here. And for those who don't know what Quasimodo theory is, let me show in schematic, nionyeshe schematic yake. Quasimodo level kunakuwa na behavior kama hii, inaenda juu na ina create demand, ina respect that demand and then inavunja kwenda juu, inakuja na chini, inavunja that level, alafu inakuja inarudi juu at this point, either at a mitigation block, and then inarudi chini. That is how Quasimodo level inakuwa created. So hapa chini kunakuwa na demand area, hapa kunakuwa na demand ambayo inakuwa respected first, hii demand point here respected, and then inatokea break of structure kwenda juu. Hapa kunakuwa na break of structure. See, ukiwa na break of structure Then price itasababisha this demand zote itakuwa failed demand, and then hapa juu this point will be our what? Our point of entry ambao wengine wanaita mitigation block. So this is a point where we can enter through our Quasimodo level. Kwa wale wanao trade Quasimodo theorem, this is where we can enter and have our own pips and eat our pips. So guys, I think for that it's enough. Taandaa video ya kutosha kuelezea how we can trade Quasimodo levels, what are the maximum pain level, what the failed demand, what is the first time back and different entry points. So guys, asanteni sana. Ningependa kuomba mlike, comment na kusubscribe to this new channel. It's Outer Circle Trader, the OCT. Hii ni channel yangu mpya nimeiandaa na nitakuwa nikitosha point, nikishusha point after point. So guys, you are really welcome, you are really welcome guys. Keep watching, keep subscribing, keep liking, keep commenting. I love you guys. Have a nice day.